Yesu Kristu, nawakaribisheni katika meza ya neno, na leo tukiweza kutafakari masomo ya Dominika ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Mada kuu ya tafakari yetu itakuwa mavuno kwa wakati ufaao. Ndugu wapendwa, masomo ya Dominika ya 27 ya mwaka wa Kanisa yanatuasa tuzae matunda mema na tumpe Mungu mavuno wakati unaofaa. Hii ndio alama na ndio mwito na ishara ya wana wapendwa wake Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu tunaopokea unaelezwa kwa mfano wa shamba la mizabibu unaotolewa na Nabii Isaya katika somo letu la kwanza kama utabiri, na ambao unatolewa na mwinjili Mathayo kama utimilifu wa huo utabiri wa Nabii Isaya kupitia kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu. Wapendwa, manabii mara nyingi katika Agano la Kale walitumia shamba la mizabibu, na pia Yesu katika Agano Jipya alitumia sana mfano wa shamba la mizabibu kuweza kupitisha ujumbe kwa wana wa Israeli waliokuwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na leo katika somo letu la kwanza tunamuona Nabii Isaya akiwafananisha wana wa Israeli na shamba zuri la mizabibu lililopendwa na mwenye shamba, na huyu mwenye shamba ndiye Mwenyezi Mungu aliyefanya juhudi sana akaweza kulizingatia na mahitaji yake yote, akiwa na matarajio shamba hili litazaa matunda yaliyo mema, yani zabibu zilizo jema. Na leo nabii anazungumza habari za masikitiko ya mwenye shamba, kwa sababu badala ya kuzaa zabibu zilizojema, zabibu bora, mizabibu imezaa zabibu pori, zabibu mwitu. Na kwa sababu hiyo nabii anatoa hakikisho kwamba lile shamba litaharibiwa. Mfano huu wa Nabii Isaya una maana nyingi kwetu sisi. Angalia jinsi tunavyoona Mwenyezi Mungu anayelinganishwa na mwenye lile shamba la mzabibu, na kwamba wana wa Israeli ndio ile mizabibu, na kazi aliyoifanya kwa lile shamba, kwa mfano kuwatoa wana wa Israeli utumwani, kuyang'oa mawe katika lile shamba, yale mawe yanaweza yakafananishwa na wale watu walioondolewa kusudi wana wa Israeli wawe ndio warithi wa shamba lile, wa eneo lile, wa nchi ile, nchi nzuri aliyowapa Mwenyezi Mungu. Yani alifanya yote kwa ajili yao, na akifanya haya yote anayo matarajio kwamba kutakuwa na mavuno mema, na mavuno anayoyazungumzia Nabii Isaya ni matendo mema. Kinyume na matarajio ya mwenye shamba, amepokea zabibu pori, zabibu mwitu. Kwa sababu gani? Matendo yao ni mabaya. Kuna chuki, kuna mauaji, kuna maonevu, kuna unyanyasaji na mambo mengi mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na vile vile tunamuona Yesu anatumia mfano huu wa shamba la mizabibu, lakini katika njia tofauti kidogo. Maana Yesu anazungumza habari ya lile shamba waliowekwa wafanyakazi wakakosa kuwa wafanyakazi waaminifu. Ni ile ile nyumba ya Israeli walipoteuliwa na Mungu akawaletea manabii, badala ya kuwasikiliza na kusikia sauti za manabii na waweze kuzaa matunda na kuleta mavuno yaliyo mema, waliwatesa manabii, wakawaua manabii, wakawapangia manabii yaliyo maovu. Na ndiyo sababu leo Yesu analeta swala hili la kwamba nyinyi mmekuwa wafanyakazi wabaya, na badala ya kuharibu ili shamba la mizabibu litapewa wafanyakazi wengine, yaani wengine nafasi zenu watazichukua mpate kuondolewa nyinyi, kwa sababu mmekosa kuwa wafanyakazi waaminifu. Na Yesu Kristu katika njia ya kujitoa, katika njia ya mfano huu anaofundisha leo, anatueleza pia habari zake.
Kwamba yeye amekuja baada ya manabii waliotumwa kwa nyumba hii ya Israeli, na yeye amekuja kama mwana anayenena habari zake, kwamba ikiwa waliweza kuwadhulumu wale watumwa, huenda huyu mwana watamuheshimu, watamstiri, lakini hatimaye watamfanyia vile walivyowafanyia wale watumwa wengine. Lakini sisi ambao ni Wakristo tunaomkiri Kristo, Kristo leo anatuambia Mwenyezi Mungu anayo matumaini mengi sana kwetu. Mwenyezi Mungu amewekeza kwetu talanta nyingi tulizo nazo, vipaji vingi tulivyo navyo, nafasi nyingi tulizo nazo, maeneo mengi mazuri tuliyonayo, kwamba sisi ndilo hilo shamba la Mungu la mizabibu. Na Yesu anatoa sura ama taswira ya mwenye shamba aliyemvumilivu. Hata baada ya wale watumwa kuuawa, anawatuma watumwa wengine wengi hata zaidi. Mwisho wa siku anamtuma mwanaye. Na Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu alimtuma kwa sababu anao uvumilivu kwa hili taifa teule, ambalo hili taifa teule ni mimi na wewe. Na sasa Mwenyezi Mungu anatuita tuweze kuzaa matunda mema, tuweze kuzaa zabibu zilizo bora, tusizae zabibu mwitu. Basi wapendwa, Mwenyezi Mungu anatuita tuziwe mizabibu pori, kwa sababu tukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu tutazaa matunda mabaya yasiyo na radha, yasiyo na faida, yasiyo faidi na lolote. Kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewekeza kwetu sisi, kila mtu kila alichonacho, kila mtu nafasi alionayo, ni Mungu amewekeza kwangu, amewekeza kwako. Na Mungu anafanya hivi akiwa na matarajio. Hili kanisa la Mungu mnaloliona ni shamba la mizabibu, na sisi tumewekwa hapo ili tuweze kuzaa matunda. Matunda tunayoitwa kuzaa ni kutenda matendo mema. Tunapotenda matendo yaliyo kinyume na Mwenyezi Mungu ni kuzaa zabibu pori, ni kuwa zabibu pori, ni kutoa matunda yasiyoridhisha kazi ambayo kubwa Mwenyezi Mungu ameifanya, mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, hali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ili tuweze kuondoka na kuzaa matunda mema. Mimi binafsi nijichukulie kuwa mimi ni mzabibu, lakini nisiwe ndani ya shamba, lakini matendo yangu au mienendo yangu haiwezi kuhesabika kuwa zabibu bora, bali inahesabika kuwa zabibu mwitu. Manake matendo yangu ni kinyume na mwaliko na fundisho la Kristo na fundisho la kanisa. Manake mienendo yangu ni kinyume na fundisho la Kristo na fundisho la kanisa. Mawazo yangu ni tofauti na fundisho la Kristo na fundisho la kanisa. Hayo ndiyo matendo ambayo yanaitwa zabibu mwitu au zabibu pori. Tunaitwa kuzaa zabibu zilizo bora, na tumepewa nafasi zote. Mwenyezi Mungu amefanya yote. Jukumu ni langu kwamba niweze kuondoka na kuzaa matunda, sio tu kuzaa matunda, tena hata kwa wakati unaofaa. Wakati unaofaa ni sasa, wa kuacha yale ambayo hayaendani na mwito wangu, hayaendani na ushirika wangu, hayaendani na imani ninayoikiri, hayaendani na ubatizo wangu. Na tunapokongamana Dominika ya 27 ya mwaka, tuweni na mpango, tuweni na nia, tuweni na lengo la kuzaa matunda yaliyo mema na kwa wakati ufaao. Na Mungu Mwenyezi apende kutukirimia neema hii ili tutambue kwamba tunalo jukumu, tutambue kwamba Mwenyezi Mungu anayo matarajio kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu amewekeza kwetu. Mwenyezi Mungu anatuangalia sisi, na ili tukawe hiyo zabibu iliyo bora katika shamba lake. Mwaliko wetu kama Wakristo ni kuondoka na tukazae zabibu zilizo bora. Naombeni tunapokongamana Dominika ya 27 ya mwaka, tuwe na lengo, tuwe na nia, tuwe na mwenendo wa kuenda kuzaa zabibu zilizo bora, Tena kwa wakati ufaao. Na nawatakieni Dominika jema, na Mungu Mwenyezi apate kutubariki na kutujalia wema wake, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.